Toka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Na tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Mtu hajapata ile sehemu ya mwisho. Sema, soma sehemu ya mwisho.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Mtu hajapata mzuri hiyo sehemu ya mwisho, nami sitakuwa tarudia.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Mtu aseme hiyo ni yangu. Ambia jirani yako, jirani, hii si yako, hii ni yangu. Amesikia ama hajasikia? Mshike masikio, mwambie jirani, hii si yako, hii ni yangu. Sema amen. Leo nataka kuhubiri juu ya vita kwa ajili ya hatima yako. Mtu aseme amen. Battling battles of your destiny. Kupigana vita vya hatima ya maisha yako. Mtu aseme amen. Tuko vitani na maisha ambayo tunaishi ni maisha ya vita, na kama unaogopa vita basi na ukufe saa hii kisha tukuzike. Mtu aseme amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia vile watu wanaogopa vita. Sema haleluya. Sema haleluya. Ambia jirani yako, jirani, niko tayari kwa vita, na haijalishi ni vita gani, niko tayari. Nikujie kushoto, niko tayari. Nikujie kuzimu, niko tayari. Nitoke baharini, niko tayari. Viwe vya ukoo, niko tayari. Viwe vya baba yangu, niko tayari. Viwe vya mama yangu, niko tayari. Viwe vya uchawi, niko tayari. Viwe vya waganga, niko tayari. Vya wenye ushirikina, niko tayari. Sema amen. Sema amen. Na siogope, na sitingizike, na sitetemeke, na sisonge nyuma, na sirudi nyuma. Mbele ninaendea na vita ninapiga, nikijua ya kwamba ushindi uko nami. Sema amen. Ambia jirani yako, kaa kama mwanajeshi, toa uoga, wewe ni mshindi. Sema amen. Sema haleluya. Ambia tena jirani, toa uoga, wewe ni mshindi. Simama imara, pigana vita. Sema amen. Ambia tena mwingine, toa uoga.
Liwe kila tunda rekatosaya. Sema yes, sema yes, sema yes, sema yes, sema yes, sema yes, yes. Ukinitandika ngumi nianguke, sitabakia hapo. Na usisherekee ukafikiria umenishinda. Nikienda chini, nimeenda kujitengeneza, nimeenda kutafuta anointing nyingine, upako mwingine, uwezo mwingine, nguvu zingine. Nikianguka, nitaanguka na wewe, nitakuweka hapa na nikuweke mahali ambapo unastahili kuweza kukua. Sema amen, sema amen, sema amen, sema haleluya. Paka sakata yatobaka, sema haleluya. Kuja ngumi na umwambie yule anakutisha, niko tayari. Ayo, sema amen. Kina unakaanga vile mama huyu anakaa wakati ndio sasa boxing inataka kwanza oholako mazoezi. Kano, come on, itoba, sema amen. Unajua wakati ule tulikuwa shuleni, ilikuwa kila Friday nifanya kuja uone, lazima tupigane vita. Sema amen. Alafu opponent wako unamchorea mpaka, nasema nimechora, weka huko nolumseta rumahene rukako pando nolina rukako pando. Sema amen. Na ukiogopa mimi naruka. Mtu asema amen. Ambia jirani, jirani, toa uoga, simama imara, pigana vita, maana ushindi ni wako. Kuna jemedari wa vita aitwaye Simba wa Yuda, aliyemvua yule joka. Kila uweza, kila nguvu, kila mamlaka, hakuna jambo linaweza kunitisha mimi. Mtu aseme amen. Oh, kaposata kiromaka limakatila karolaba. Kwa wewe kuweza kupigana vita vya hatima yako, unahitaji msaada wa mbingu. Kwa wewe kufika mahali ambapo Mungu amekusudia ili ukapate kufika, unahitaji msaada wa mbingu, maana mbingu ndiye inajua mwanzo wako wa maisha yako na mwisho wako wa maisha yako. Sema amen. Sio baba yako, sio mama yako, sio ndugu yako, sio jirani yako anayejua mwanzo wa maisha yako na mwisho wa maisha yako, bali ni Jehova aliyekusudia uishi Kenya, uzaliwe Kenya, ukae Kenya, uhubiri Kenya, uokoke Kenya. Huyo ndiye anajua mwanzo wa maisha yako na mwisho wa maisha yako. Na kwa hivyo, kwa wewe kufika mahali ambako umetamani ukapate kufika, unahitaji Mungu. Sema amen, sema haleluya. Mahali ambako nimefika, umbali ambako nimekuja na jinsi ninavyofanana, si kwa ajili ya mwanadamu, si kwa ajili ya mama yangu, si kwa ajili ya baba yangu, si kwa ajili ya ndugu yangu, si kwa ajili ya pesa, si kwa ajili ya kitu kingine, bali ni kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Ukiwa na Mungu utafika mahali ambako umekusudia ukapata.
Kufika ukiwa na Mungu utaingia mahali ambako umekusudia kuweza kuingia. Ukiwa na Mungu utakanyaga mahali ambako umetamani ukapate kukanyaga. Ukiwa na Mungu utaweza kupenya mahali ambako watu wengi wameshindwa kuweza kupenya. Sema amen. Sema Mungu, sema Mungu, sema Mungu, sema Mungu, sema Mungu. Mtu aseme Mungu, sema Mungu, sema Mungu. Mahali ambako wewe umefika na jinsi unavyofanana, si ugali, si chapati, siyo pesa, siyo shamba lako, siyo mume wako, siyo mke wako, bali ni Jehova, bali ni Jehova, bali ni Jehova. Sema yes, sema amen. I am the way I am because of God. Usiniringie. Mtu hajanipa. I am the way I am, not because of money, but because of God. Katosa. Hata nikiwa na kichwa kubwa, hiyo ni yangu na ni Mungu alinipa. Hata kama kichwa yangu inakaa kama socks. Hakuna siku nimekuja kwako nikakwambia kichwa yangu ni kubwa kuliko mwili. Kasaka. Mungu alinipa kichwa kubwa ni kwa sababu anajua huduma wangu. Mungu alinipa kichwa ndogo ni kwa sababu alijua nikikusanya hivi vichwa vyote nitakuwa na kichwa kubwa. Sema amen. Ketobaka. Salamu yako jirani yako kwa lugha, mwambie takasakata. Nimesema salamu yako jirani yako kwa lugha, makatoba kasa. Sema haleluya. Yakobo akatoka nyumbani asijua anaenda wapi, akawa anawaza na kuwazua, maisha yangu ya baadaye yatakuwaje, yatafananaje? Maana penye ninaenda hakuna baba, hakuna mama, hakuna ndugu, hakuna rafiki. Nikiangalia huko hakuna yeyote ambaye anaweza kunisaidia katika maisha yangu. Baba yangu nimewatoroka, ndugu zangu nimewatoroka, mama yangu amefanya nikatoroka. Sasa mimi na maisha yangu ya baadaye yatakuwaje? Yatafananaje? Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo akiwa njiani akitafakari na kufanya ya jinsi maisha yatakavyokuwa. Bible inasema akiwa njiani katika safari yake, kukawa jioni, giza likampata njiani. Giza lilipompata njiani, akaamua kwenda kuchukua jiwe, akalitanda na akaliweka kama pilo. Kisha aliweka kama pilo. Maandiko inasema ya kwamba akaamua kulala, na alipoanza kulala usingizi ukamkamata, akaota katosata nikito. Pokea neema ya kuota, pokea neema ya kuota. Kasema tena, pokea upako wa kuota vitu vya mbinguni. Akaota ngazi imeteremka kutoka mbinguni mpaka penye alikuwa. Sema amen. Mwisho wa hiyo ngazi akaona Mungu.
Akaona ngazi imeshuka, mwisho wa ngazi kamwona Mungu, na kwenye ngazi akawaona malaika wakipatrol, wakipanda na kushuka, wakipanda wakishuka. Katika kutazama akasikia sauti, mimi ndimi Mungu Baba wa baba yako Ibrahimu na Isaka, na kama nilivyokuwa pamoja nao, mwanangu, nitakuwa pamoja nawe. Kama vile nilivyokuwa na baba yako Ibrahimu na Isaka, ndivyo mwanangu nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia, na nchi hii unayoiona nitakupa wewe pamoja na wanao, na nitahakikisha ahadi zote ambazo nimekuahidia nimetimiza katika maisha yako. Angalia vile watu wanasema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wala sitakuacha mwanangu Yakobo, nitahakikisha ahadi zote ambazo nimekuahidia wewe nimezitimiza katika maisha yako. Kwa hivyo mwanangu Yakobo, wacha wasi. Ambia jirani yako wacha wasiwasi. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Ibrahimu baba yako na Isaka, ndivyo nitakuwa pamoja. Usidhanie uko peke yako, e mwanangu Yakobo, hata licha hauna baba, hauna mama, hauna ndugu, hauna mtu wa kukusaidia, kama vile nilivyokuwa pamoja na baba yako, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Na ahadi zote ambazo nimekuahidia nitahakikisha nimezitimiza. Mwanangu, wacha wasiwasi. Licha baba yako na mama yako alikufa ukiwa mdogo, mimi nimesimama kama Mungu wa wajane na baba wa mayatima, kama vile nilivyokuwa na Ibrahimu, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, na nitahakikisha umefika mahali nimekusudia ufike. Ambia jirani yako wacha wasiwasi. Kama umekaa karibu na mume wako, mchape kwa mgongo, mwambie wacha wasiwasi.
Na kama amekaa mahali, mtafute, mwambie umesikia. Wacha ahadi zote ambazo nimekuahidia wewe, nitahakikisha nime. Kitu kiko kinatendeka na mtu mwingine anafikiria ni mzaha tu. Pakakasote makokatabaka. Kama una mama yako na baba yako ndani ya nyumba hii, watafuta mahali waliko, waambie wacha wasiwasi. Kama uko na baba yako na mama yako na mjomba wako ndani ya nyumba hii, tafuta baba yako, tafuta shangazi yako, tafuta mjomba wako. Kama unaishi na umekaa karibu na jirani, mwambie jirani, wacha wasiwasi. Kama Jehova alivyokuwa pamoja na Ibrahimu, amesema atakuwa pamoja. Ikitoka tunamasata katulisende. Mwambie jirani, wacha wasiwasi. Ndio kwa miguu yako, mwambie jirani, wacha wasiwasi. Nenda kwa wapili, mwambie jirani, wacha wasiwasi. Hadi mwingine mwambie jirani, wacha wasiwasi. Simama kwa miguu yako, enda kwa mwingine, mwambie jirani, toa wasiwasi. Toa wasiwasi, toa wasiwasi, toa wasiwasi, toa wasiwasi, toa wasiwasi. Hatuko peke yetu. Toa wasiwasi, hatutashindwa. Toa wasiwasi, hatutafilisika. Toa wasiwasi, hatutakunyegene. Toa wasiwasi, yakatabakata. Toa wasiwasi, wakatubasaka. Toa wasiwasi, hata kama walilaani, toa wasiwasi. Hata kama walikuroga, toa wasiwasi. Hata kama walikuchawi, toa wasiwasi. Hata kama walikuibia udongo, toa wasiwasi. Hata kama walikuibia majini, toa wasiwasi. Baba anasema kama vile alivyokuwa na Ibrahimu, ndivyo atakavyo kuwa pamoja na wewe. Hatakuacha, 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 hatakupungukia. Mtu apige nduru na aseme katoka, akaona ngazi. Na Bwana achilie ngazi, Bwana akushushie ngazi, Bwana akushushie ngazi, ngazi ya upako, ngazi ya kubarikiwa, ngazi ya kuinuliwa, ngazi ya kupenya, ngazi ya ndoa, ngazi ya biashara yako, ngazi ya ofisi yako, ngazi ya mume wako, ngazi ya mke wako, ngazi, ngazi ndio hiyo, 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 ngazi ya Bwana, ngazi ya Bwana, ngazi ya neema, ngazi ya kubarikiwa, ngazi ya kubarikiwa, ngazi ya kazi, ngazi ya kubarikiwa, ngazi ya kubarikiwa, ngazi ya kukuinua, ngazi ya kuinua. Sema yes, sema fire, sema yes, sema fire, sema yes, sema fire, sema ndio. Bwana washushie ngazi, Bwana akushushie ngazi, Bwana akushushie ngazi, Bwana akushushie ngazi. Waliodhania hautaendelea, waliodhania hautainuka, waliodhania hautafaulu, waliodhania hautapenya, wametusa wakasakata ramakatase riamatadosa riamakokata, waambie leo niko na ngazi, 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 ngazi ya kwenda juu, ngazi ya biashara. Wafanye biashara, pokeeni ngazi ya biashara, pokeeni ngazi ya biashara. Walio na kazi, pokea kazi ya kazi. Walio na huduma, pokea ngazi ya huduma. Wakatonana ngazi ya watoto, watoto wako wainuliwe, watoto wako wainuliwe, maisha yako yainuliwe, biashara yako iinuliwe. Sema yes. Ngazi. Patia jirani yako high five, mwambie pokea ngazi. Mwambie jirani pokea ngazi. Hii si ya ukoo, hii si ya mama, hii si ya baba yako, hii si ya majirani, hii si ya pasta, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu. Ni ya kukutoa chini kwenye mavumbi, mahali pa madharau, mahali pa kushindwa, mahali pa chuki, mahali pa kuonewa, na kuanza kwenda juu, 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 kwenda juu. Sema yes. Sikia, sikia. Kwa ngazi hakuna mswedroho. Kwa ngazi ni step by step by step by step. Kumaanisha kwa ngazi hakuna haraka. Kwa ngazi ni step by step. Katuna yekete mato karasata mama, simama hapo. Ye panda keto, hivyo ndio nena. Panda tena kato kando ta keto, mbona unaogopa? Hivyo ndio nena. Penda kasi pakasa moko yasa keno senta katoriata makoka. Nataka mfanye biashara mmoja kule, mama mmoja mwenye kufanya biashara kasatanosa kapoyete ratoka makonate ratoneke. Hivi ndio vile unaenda kupanda kwa ngazi yako ya biashara. Nena ko inua mkono, panda ya kwanza mokose sinyaunune yani holahole moyenta rateneke kwa neema. Weka ingine tinopa, panda, weka yote na moyeni popote yakat Ijumaa na anazaa Jumapili, anazaa Ijumaa na anazaa Jumapili. Ukimpata njiani, mtoto mmoja yuko hapa na mwingine yuko kwa mgongo na mwingine yuko kwa tumbo. Sema amen. Nakataa. Sema haleluya. Wenye kutaka kuzaa haraka, we zaa haraka, we zaa haraka tu, we zaa haraka tu. Zaa Ijumaa, zaa Jumapili, utashindwa kutembea. Zaa Ijumaa, zaa Jumapili, utashindwa kusoma. Zaa Ijumaa, zaa Jumapili. Lakini sisi hapa ni step by step, step by step, step, step. Sema amen. Sema haleluya. Hatuka hapa kupishana na makanisa mengine, hatuka hapa kupishana na Maranatha, hatuka hapa kupishana na PH, hatuka hapa kupishana na PCA, hatuka hapa kupishana na PCU, hatuka hapa kupishana na wengine. Toka hapa kwenda vile Mungu anataka tukapate kuenenda. Maana maandiko inasema it is only God who commands the steps of a righteous person. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Bwana awape ngazi. Bwana akupatie ngazi. Bwana akushushie ngazi. Bwana akushushie ngazi. Bwana akushushie ngazi. Kazi ya kuendelea, hautawahi kwama, utaendelea, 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 utaendelea. Na Mungu akisema utaendelea, utaendelea. Hata wanadamu wakatae, utaendelea. Hata wakatae kusimama na wewe, utaendelea. Baba yako akuache, utaendelea. Sema amen. Pokea neema ya kuendelea, pokea upako wa kuendelea, uendelee na uendelee na uendelee na uendelee na uendelee na uendelee. Pokea hiyo neema ya kuendelea, hautawahi kwama siku zote za maisha yako. Na achilia upako, na achilia neema ya kuendelea, uendelee. Sema amen. Sikia, na hakuona tu ngazi, akaona malaika. Si Mungu awapatie malaika. Na tabia, ukitoka hapa kuingia kwako, uingie na malaika. Ukitoka hapa kufika kwako, malaika wakukaribisha. Ukitoka hapa, malaika wa transportation akupatie escort mpaka nyumbani. Hautawahi kwama, hautawahi shindwa, hautawahi potea. Na ukiwa na gari hayatawahi maisha. Hata yakianza kuonyesha red red, malaika wa transportation aingize mafuta na uendelee na safari. Hautawahi kwama. Malaika wa transportation wawe pamoja nanyi mnapotoka, mnaporejea. Malaika wa biashara, malaika wa biashara, malaika wa biashara, malaika wa biashara wawe pamoja nanyi, wawashughulikie katika biashara yenu, wawatetee katika biashara yenu, wawaletee wateja katika biashara yenu. Malaika wa biashara, pokea. Malaika wa biashara, pokea. Malaika wa biashara, pokea. Malaika wa biashara, hautawahi filisika, hautawahi filisika, hautawahi filisika, hautawahi filisika, hautawahi filisika, hautawahi filisika, hautawahi filisika. Maana Biashara, wa biashara, wa biashara. Mtu hajanipata, lakini kuna malaika wa biashara. Unaenda kuona na macho yako huyu malaika wa biashara atasimama na wewe, na si wa biashara tu, wa utajiri. Malaika wa utajiri akutoe chini akuweke juu, hata kuja bure, akuja na pesa. Pesa ziko ndani ya watu wa Mungu, watu wenye pesa. Bwana wakonekti pamoja na wewe. Sema amen. Malaika wa utajiri asanye matajiri wakuletee pesa. Malaika wa utajiri asanye matajiri wakuletee pesa ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako. Ninatabiria mtu, malaika wa utajiri wasanye matajiri wakuletee pesa, wakuletee pesa, wakuletee pesa. Hilo naendelea, hawataamini. Hilo utafanikiwa, hawataamini. Hilo utabarikiwa, hawataamini. Hilo utanunua gari, hawataamini. Hilo utajenga nyumba, hawataamini. Vile utabarikiwa, hawataamini. Vile utainuliwa, hawataamini. Maana hii si ya mwanadamu, hii si ya mwanadamu, hii si ya mwanadamu, hii si ya mwanadamu, hii ni ya Mungu. Sema amen, sema amen, sema amen. Ile utajenga, hawataamini, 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 hawataamini. Vile utatoka kwa landi, hawataamini. Vile utanunua ploti, hawataamini. Vile utanunua shamba, hawataamini. Vile utaenda, hawataamini. Sema yes, sema fire. Kasa Mungu aliyenitoa kwa duka moja yenye mlango moja, a self-confused house, na kutendea na wewe. Mtu hajanipata. Mungu aliyenitoa katika shamba na ploti ya wenyewe Kakosaka, nilipangisha miaka 21, nikateseka, nikatupiwa vitu nje, nikahangaika, nikalala njaa. Watoto wangu walikuwa wanakula magoni na wanaenda choo magoni, wanakula miogo na wanaenda choo miogo. Watoto wangu waliteseka, waliteseka, niliteseka, nilihangaika kama baba wa nyumba hii ambaye Bwana amenipa neema na amenifikisha Kenya. Nimefika Kenya, nimefika. Na wewe upite, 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 na wewe upite. Hadi nimefika. Na wewe upite, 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 na wewe upite. Kama nilinunua gari, hata na wewe utanunua gari. Na kutabiria, mtanunua magari. Sikia, I don't preach water. This is a practical gospel. Nalinunua magari mimi. Jiangalie wewe mwenyewe kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa. Nilinunua gari nikiwa kwa landi. Umenipata vizuri? Nilinunua gari nikiwa na koti moja. Bwana awapatie ngazi. Bwana awapatie malaika wa utajiri. Bwana awapatie malaika wa utajiri.
Niita nifanye biashara ya nguo, aliniita ili nikapate kukufundisha wewe, ukapate kumjua yeye na yeye akuinue. Sasa kuja hapa, simama. Umeona tuna tumbo? Hakuna tumbo, hatuna tumbo ili wewe uwe na kitambi. Nona proper. Niliwaambia ukienda kwa boma na upate baba na mama wanakaa namna hii na mtoto unakaa namna hii, hiyo nyumba iko kasoro.